Thamani ya shilingi ya Kitanzania imeendelea kuporomoka kwa kasi, ambapo kwa sasa dola moja ya Kimarekani inabadilishwa kwa shilingi 2010 kutoka shilingi 1650, ikiwa ni anguko kubwa la asilimia 21 katika kipindi cha mwezi mmoja. Kuporomoka kwa thamani ya shilingi kunakoshuhudiwa sasa hivi ni kubwa zaidi, kitu kinachoashiria uchumi wa Tanzania unaendelea kushuka kwa kasi. Tupate taarifa zaidi kutoka kwa mwandishi wetu.
Thamani ya shilingi ya Tanzania imeendelea kushuka licha ya kwamba katika kipindi cha hivi karibuni kumekuwa na kushuka kwa bei ya mafuta, lakini poromoko hilo la thamani ya shilingi dhidi ya dola ya Marekani kunaleta hali ya wasiwasi kwa uchumi na hata wanasiasa. Mwenyekiti wa Taifa wa NCCR Mageuzi na Waziri Kivuli wa Fedha James Mbatia anakutana na wanahabari baada ya kuwepo kwa anguko la thamani ya shilingi, na anasema vitu vinavyochangia hili ni taifa kuendeleza matumizi ya fedha za kigeni.
Badala ya kujitambua sisi, kujitambulisha utaifa wetu kwa kutumia shilingi yetu, tunatumia fedha za kigeni na hasa dola ya Marekani. Na unapopangilia uchumi wako kwa kutumia dola, ni kwamba huku hujaangalia mambo mengine, kwa mfano mauzo yako nje dhidi ya manunuzi yako ya nje, matumizi yako yanayohitaji fedha za kigeni, uchumi wako utayumba kweli kweli. Kwa hivyo mauzo yetu ya nje ni kidogo sana ukilinganisha na tunavyohitaji kununua kutoka nje. Ukiangalia bajeti yetu ni tegemezi, ambapo zaidi ya asilimia 30 tunategemea fedha kutoka nje. Sasa yote haya yakiyumba, itapatikana matatizo.
Mbatia hakuishia hapo, bali akaigeukia serikali na Benki Kuu ya Tanzania BOT na kuziomba kufanya jitihada zinazowezekana kuipandisha thamani ya shilingi ya Tanzania kama ilivyokuwa awali.
Tuitake sasa Benki Kuu isiendelee kukaa kimya, tuitake serikali isiendelee kukaa kimya, pamoja na sababu nyingine nyingi nilizoziandika, itoe majawabu sahihi kwa taifa la Tanzania na kwa dunia, kulikoni, kwa nini tuko hapa na ni hatua gani watakazozichukua ili kurudisha thamani ya shilingi yetu na ipate nguvu zaidi kuliko pale ilipokuwa miezi miwili mitatu iliyopita. Na isitoshe, kwa sasa hivi tunaitaka na tunajua hizo fedha wanazo, watoe fedha za kigeni kwenye mzunguko ili shilingi yetu isiendelee kuporomoka, kwa sababu huwezi ukamuongoza au kumtawala au kumpeleka kwenye njia iliyo sahihi mtu ambaye ana njaa. Na kwa kuwa tunaenda kwenye bunge la bajeti na ndio tumeanza maandalizi, serikali isisubiri mpaka nchi iyumbe, wawe proactive, yani wanatoa tumaini lenye heri kwa Watanzania badala ya kusubiri mpaka janga linatokea ndio waanze kupambana na lile janga. Inakuwa imeshatutoa kwenye nafasi ya majadiliano, imeshatutoa kwenye nafasi ya kuaminika, imeshatutoa kwenye nafasi ya wawekezaji kuwa na uhakika wa kuwekeza humu ndani.
Anguko hili linatufanya tumsake mmoja wa wafanyabiashara wanaobadilisha fedha ambaye anaeleza namna ambavyo thamani ya dola imepanda huku shilingi ikianguka kila uchao.
Imepanda kuanzia mwanzoni mwa mwaka huu na inapanda kwa kasi ya ajabu. Na hii tumejaribu kuuliza hata wataalamu wa Benki Kuu, hawana majibu sahihi. Lakini kiuchumi sisi tunakwenda ambako siko, kwa sababu tumejikuta tunakuwa tunaagiza zaidi vitu kuliko sisi kuuza nje ya nchi. Matokeo yake tunakuwa na uhitaji mkubwa wa dola, lakini uwezekano wa sisi kuzipata inakuwa ni mdogo. Kwa hiyo kinachotokea ni kwamba kwenye soko dola zinakuwa hamna, na mahitaji yanapokuwa yanaongezeka na bei inakuwa inapanda.
Watanzania wengi wanaonekana kulalamikia anguko la thamani ya shilingi, lakini walipofuatwa na Azam TV watoe maoni yao juu ya hali iliyoshuhudiwa, walikataa kutoa ushirikiano na kuendelea kuugulia maumivu mioyoni mwao. Sheila Mkumba, Azam TV, Dar es Salaam.